Jina naitwa Bernadeta Laulian Bundala, ni mwenyekiti wa tawi la Mpiji. Niko hapa na wananchi wenzangu, tumekuja kusafisha miundombinu ya barabara, hususan daraja letu hapa la kwa Mkwanda, maana mvua zimenyesha limekuwa na matakataka mengi sana. Ni utaratibu ambao tumejiwekea kusafisha miundombinu yetu hii, maana serikali imekuja kutujengea daraja hili, sasa tunatakiwa tulitunze sisi wenyewe. Ina maana kwamba tukiliacha linaharibu miundombinu. Tusisubiri mpaka wao waje kututengenezea, kutusafishia. Ni sisi wenyewe tujitoe kwa wingi kuja kusafisha miundombinu yetu, hususan kazi za kijamii.
Kwa majina naitwa Mariam Rashidi Tai, ni mwenyekiti wa UWT tawi la Mpiji. Wamama wenzangu, tunatakiwa tuje tujitolee kwenye miundombinu yetu ya barabara, mtaa wetu wa Muheza, hususani tawi la Mpiji hili kwenye madaraja yetu haya. Tujitolee kufanya usafi hasa nyakati hizi za mvua. Kwa hiyo wamama wenzangu, mimi nimejitolea hapa na mkono wangu mbovu, lakini nimejitahidi kuamka asubuhi, nimekuja hapa, nimejumuika na wananchi wenzangu hapa.
Majina naitwa Gelina Israel, ni balozi wa mtaa wa Mpiji na Muheza. Nilikuwa nahamasisha kwamba kwa wajumbe wenzangu, tunapokuwa tunapewa taarifa tufike kwa wakati ili tufanye kazi ya kujitolea kama hii kwa ajili ya kutengeneza hizi barabara, kwa sababu wakati wa mvua kama huu mara nyingi uchafu unakuwa mwingi kwenye madaraja. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi tunapopewa taarifa, hasa mabalozi wa Muheza na Mpiji wajitokeze, wanakuwa ni wavivu. Kwa hiyo wajitokeze kwa wakati tunapokuwa tunapewa taarifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Chipo kutoka Mpiji na Maili Moja shule. Nipo hapa kwa ajili ya wito wangu mimi mwenyewe binafsi kuja kujitolea kufanya shughuli ya usafi wa daraja letu la hapa Mpiji Muheza. Nimehamasika tu kwa ajili ya viongozi wangu wa tawi na viongozi wangu wa kibalozi. Nimeamua kufanya jambo hili kwa ajili ya mimi mwenyewe kimaendeleo yangu tu. Likikatika daraja maendeleo hakuna. Kwa hiyo mimi nawasihi tu wanachama wenzangu, wananchi wote kwa ujumla, maendeleo hayana chama, maendeleo hayana kabila. Maendeleo tukiamua kufanya wenyewe tunafanya tu, sio mbaya. Kwa hiyo mimi niseme kuwa naambia yote kwa yote, uwajibikaji wa kimaendeleo unahitajika katika jamii.
Majina anaitwa Frank Kinyelo, mimi ni katibu wa mjumbe katika mtaa wetu huu hapa wa Muheza hapa Manzese. Tuko hapa kwa lengo la kuweza kurekebisha kivuko chetu hiki ambacho hiki kivuko kinatumiwa na watu wengi sana. Sisi huku katika mtaa wetu wa Manzese tuna vijana au watoto wengi ambao wanakwenda kusoma katika shule ya msingi ya Muheza. Kwa hiyo changamoto yetu sisi ni hichi kivuko ambacho kimejengwa na serikali, lakini basi kimepata hitilafu kidogo na mvua ambayo imeleta kidogo hitilafu katika kivuko hiki. Basi leo tuko hapa kwa lengo la kuweza kurekebisha kivuko hiki ili kiweze kupitika. Na kivuko hiki asilimia kubwa ambao wanapita hapa ni watoto wetu ambao wanakwenda kusoma katika shule yetu ya Muheza. Kwa hiyo basi tunaomba wadau mbalimbali ambao wapo katika mtaa wetu, madharuni, mainjinia na ambao wenye taaluma hii ambayo ya kuweza ya madaraja au vivuko, basi waweze kuja kutusaidia hapa kwa hali na mali kwa lengo la kuweza kuboresha hiki kivuko chetu ambacho kilikuwa kinataka kuondoka na maji. Basi tunaomba wadau mbalimbali, sekta mbalimbali binafsi ziweze kutusaidia katika kivuko hiki kiweze kurekebishwa vizuri, basi kisiweze kutusumbua tena katika kipindi cha mvua.
Naitwa Efrasia Rafael Helmani, niko mtaa wa Muheza, nikiwa kama mwananchi mkazi wa mtaa wa Muheza. Tunatengeneza kivuko chetu kwa kuwasaidia wananchi wetu, kwa kutusaidia sisi wenyewe. Kivuko chetu kimeharibika, uharibifu wake kwa ajili ya mvua. Tumewekewa makaravati, lakini haya makaravati tunaona yanazidi kuondoka. Kwa hiyo wajumbe wamehamasisha sisi wananchi tujitokeze kwa wingi kwa ajili ya kutengeneza kivuko chetu. Na tunawaomba wanaotusikia wao watakaoiona hii taarifa watusaidie kutusaidia kuweka karavati letu au kivuko chetu vizuri.
Kwa jina naitwa Hassan Asmani almaarufu Baba Choji.
Tupo hapa kwa ajili ya kutengeneza kivuko chetu kama mnavyokiona hapo mbele. Kivuko tumetengenezewa na TARURA, lakini sasa kulingana na mazingira yetu ya mvua kivuko kinaondoka. Kwa hiyo jana viongozi wetu wa serikali wametutangazia wananchi, na sisi wananchi ndio tumejitokeza kufanya kazi, na kazi bado inaendelea. Na natoa pia hamasa kwa vijana wenzangu kama mimi, kina mama, kina baba, wazee. Inapotokea tangazo la serikali kama hivi kuja kutengeneza mtaa wetu, tujitokeze. Maana sisi ndio nguvu kazi ya serikali.
Naitwa Hamidu Isa Alimbonde, katibu wa itikadi na uenezi tawi la Muheza. Nipo hapa na wananchi pamoja na wanachama mbalimbali kwa ajili ya kushughulika na shughuli nzima ya miundombinu yetu ya barabara. Hii barabara ndio uti wa mgongo wa tawi letu au mtaa wetu wa Muheza. Hii Muheza ndio tunaitegemea barabara hii. Lakini hii barabara ina changamoto kubwa sana. Hii barabara ina matope mengi, inapelekea akina mama zetu wazazi kujifungulia njiani, lakini pia na wagonjwa ambao wako hoi ufariki njiani. Lakini changamoto kubwa nyingine ni hii ya madaraja ambavyo ni makaravati tuliowekewa. Makaravati tuliowekewa na TARURA kweli yanakidhi, lakini bado kipenyo kipo kidogo. Sasa leo hii tumekusanyika kwa hapa kuja kulikarabati hili karavati tuliokuwa nalo hapa. Tunaona kipenyo kidogo, maji takataka zikiingia kidogo zinabana, maji hayapiti kwa huru, yanapelekea kupita juu ya daraja.
Naitwa Mohamed Ramadhani Msagati, katibu wa CCM tawi la Mpiji. Leo nimekusanyika na wanachama wenzangu na wananchi wa mtaa wa Mpiji tukijumuisha na mtaa na tawi la Muheza kwa ajili ya kuja kufanya matengenezo au marekebisho katika makaravati yetu. Mtaa wetu wa Muheza kuna makaravati makubwa matatu. Kuna karavati la kwa Mkwanda au kunaitwa almaarufu Minazini, kuna karavati la Machokodo na kuna ile karavati tulikopo hapa la Manzese. Makaravati haya kipindi cha mvua yanakutana na changamoto nyingi. Mvua zinanyesha sehemu mbalimbali, zinakusanya matakataka yanaziba yale matundu au mashimo ya kupitishia maji. Kwa hiyo inapelekea madaraja yale kuharibika. Leo viongozi wa chama na viongozi wa serikali pamoja na wananchi tumekubaliana au tumepanga utaratibu ambao tutafanya maboresho katika hayo makaravati. Tumeanza leo, tumeanza na madaraja mawili, daraja la kwa Mkwanda na daraja la Manzese. Madaraja haya haswa hili daraja la Manzese lilizibwa na matakataka mengi sana. Katika matakataka yale ikapelekea maji kupita nje ya yale matundu ambayo TARURA aliyaweka, ikapelekea daraja kuharibika. Sasa sisi kama viongozi wa chama na serikali tukaona kwa nini serikali imetoa hela nyingi. Sisi kama sisi ni walinzi na sisi tunatakiwa tuvilinde vitu ambavyo tumeletewa na serikali. Ndio maana tumeshirikiana na wenzetu wananchi kwa ajili ya kuboresha, kuja kusafisha ili mvua zinapoendelea maji yaendelee kupita kwa taratibu. Ila ombi langu rai kwa wananchi wenzangu wa mtaa Muheza na tawi la Mpiji, tunapopata taarifa za matukio kama haya, naomba tujitokeze kwa wingi.